Kwa hiyo tulikuwa kiusalama haikuwa vizuri sana. Ile vurugu ya Simba tukaona hakuna sababu ya kucheza michezo ya ligi Simba na Yanga ndani ya dimba hili la Manungu, sababu kuta zake zilikuwa za bati, kiusalama haukuwa uwanja salama. Tukaacha kwa miaka mingi sana tulikuwa tunacheza Jamhuri Stadium, Jamhuri Stadium. Baada ya maboresho tumerejea nyumbani. Miaka 23 iliyopita tunacheza tena na Simba hapa. Na Simba ametoka kujeruhiwa kule Mbeya. Unajua Simba wanarudi Dar es Salaam hawako vizuri. Hawako vizuri. Furaha yao wangepata pointi 3 hapa katika dimba la Manungu, lakini haijawa hivyo. Hii sare ambayo Simba ameipata, wanarudi Dar es Salaam wanaona kama Ulaya, sababu ni safari ambayo vichwa vitakuwa chini kutafakari matokeo ambayo wameyapata katika michezo miwili dhidi ya Mbeya City na klabu ya soka ya Mtibwa ambayo mechi imemalizika kwa suluhu. Vijana Mtibwa amecheza vizuri, nimpongeze mwalimu Salum Shabani Mayanga. Mchezo wake wa pili toka ingie kupewa majukumu ya kunoa kikosi hiki. Mchezo wa kwanza Salum Mayanga ameongoza Mtibwa kwa kucheza na Ruvu Shooting, tukafungana goli 1-1. Huu ni mchezo wa pili Salum Mayanga, na huu ni mchezo mzito, mchezo ambao umempa shida kidogo kutafakari namna gani nipate wachezaji wale 11. Lakini mpongeze mwalimu, plani yake imeiva, plani yake imefanikiwa. Tumeweza kuwazuia washambuliaji hatari bora kwa nchini Tanzania. Simba si timu ndogo, ina wachezaji nyota kweli kweli. Leo ukiona Chama, kina nani, kina nani, kila mtu amepata kucheza, lakini alikumbana na safu imara ya Mtibwa. Tumecheza mpira ambao haina tofauti. Ni wasihi sana wa Tanzania. Ni wasihi sana wa Tanzania kwamba ligi hii ya kwetu inakuwa, mpira wa Tanzania unakuwa. Sasa hivi ukiangalia hata ligi kuu ya Tanzania NBC, vilabu vimefanya usajili. Vilabu utaona kabisa vinapambana kuonyesha nia yao nao kutoa ubingwa. Kwa hiyo nafurahishwa na kukua kwa soka ya Tanzania hivi sasa.
Kifaru, umefurahia matokeo ya leo
Nimefurahi sana kaka.
kwa alama moja
Nyingi sana. Maana kumsimamisha Simba, wanasema Simba timu bora sana Tanzania, ina wachezaji nyota. Sisi tunasoma kila siku mitandao, tunasoma magazeti. Sisi huku kijijini lazima tuingie tusome. Nikafikiria labda hao watu tofauti na mimi, tofauti na wewe, kuja kuona Manungu wako hivyo hivyo, tukasema hapa tuna banana, tuna banana, tuna banana. Tumefanya vizuri.
Ukiambiwa uhadithie mchezo wa leo utauhadithiaje?
Niseme tu kwamba ndio hivyo, dakika 90 zimemalizika. Mchezo ambao umemalizika ndani ya dimba la Manungu, Mtibwa ikiwa nyumbani ndani ya mashamba ya miwa ikiwaalika wekundu Simba. Dakika 90 hakuna mbabe ndani ya mchezo wa ligi NBC. Ni mchezo wa kwanza kabisa baada ya bodi ya ligi kufungulia uwanja huu kutumika tena katika michezo ya ligi NBC. Mimi niseme kwa Watanzania, Mtibwa itacheza na timu zote sasa hapa. Simba amekuja, atakuja Yanga, atakuja nani? Hatuendi sehemu nyingine tena katika michezo ya ligi. Uwanja umekuwa bora na hakuna sababu sasa ya kutangatanga. Kwetu kumenoga, Mtibwa kumenoga, tutafanya makubwa.
Bila shaka ulisema utampigia simu Amos Makalla alete ambulance 40. Simba wametepeta.
Nasema wana bahati. Plani yangu, nasema plani yangu sikufanikiwa, lakini niseme tu kwamba matokeo haya ni ushindi mkubwa kwetu, ni ushindi mkubwa. Simba huyu anataka ubingwa kaka. Kama anataka ubingwa, amekwenda Mbeya amepigwa, amekuja hapa amepunguzwa. Wewe unafikiria na plani yake iko vipi kichwani? Lazima awaze plani B. Ya kwanza plani A nimefeli, plani B iko vipi? Kazi kubwa.
Simba anaenda kukutana na Kagera Sugar. Hapa ni MtibwaSugar. Sugar, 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 Sugar. Washauri watu wa Sugar kule Kaitaba wamfanye nini Simba?
Kwanza bahati kuna jambo ambalo wamejifunza leo. Wakati tunacheza Mtibwa na Simba, nadhani Kagera Sugar alikuwa akifuatilizia mchezo huu, kuona mfumo wa beki ya ulinzi ya Simba, kuona viungo wanachezaje, kuona washambuliaji nyota ambao tuna.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.